Popote mulipo ulimwenguni nzima, na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja kusema tena, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, maana Bwana yu karibu kuja. Watu wa Mungu, musifikirie kila siku watu wanasema, wahubiri wanahubiri, acheni zambi, tubuni, kimbieni zambi, zambi inaua. Nyinyi mnaona kama ni mazoea, mnasema ya kwamba ni leo alianza kusema Bwana anakuja, ni leo alianza kusema Yesu yu karibu, Yesu atakuja muda wote. Tulizaliwa, wazazi wetu, wazee wetu walizaliwa tu mwa hiyo hiyo imani kusema oh, kimbieni zambi, acheni zambi, Bwana anakuja. Na huyo Bwana hajawahi kuja. Mtu wa Mungu, mtu uliompokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wako, ukiishi katika mawazo yale na tumaini ile, uko mbali na mapenzi ya Mungu, kwa kuwa ujue maisha yako wewe iko katika mikono ya Mungu. Aujue kesho yako, unajua leo yako, ila kesho yako hauijue. Sasa zambi tu isababishe ukose mbingu, utakuwa uko mjinga sana, utakuwa akili haifanyi kazi, itakuwa yani wewe aujue kama uliumbwa na nani, kama uko duniani kwa lengo gani. Hakukuja duniani tu kujirusha, kufanya chochote unachotaka kufanya kukuhusu wewe. Hapana, mtu wa Mungu. Sisi tuliookoka, sisi tuliomkubali Yesu, sisi tulioacha yote na kumfuata huyu Yesu, tuna lengo letu kubwa na safari yetu ni moja, ni safari ya kwenda mbinguni. Sasa mbingu tutaingia tukiwa na hali mbaya, mbingu tutaingia tukiwa hatuangalie maisha yetu hapa duniani, tunaishije na Bwana, tunatembeaje sasa na tunatembea sasa na mapenzi ya Mungu. Maisha yetu inampendeza Mungu, maisha yetu inashuhudia Mungu kuwa ndani mwetu, maisha yetu inashuhudia Ukristo, inashuhudia wokovu yetu tuliyoipokea, inashuhudia huyu Yesu. Kwa kuwa kama maisha yako imshuhudie Yesu na ya kushuhudia matendo ya Yesu ndani mwako, uko mbali na mapenzi ya Mungu. Ndio sababu kila siku jua ya kwamba Bwana yu karibu, Bwana yu karibu. Acha zambi, acha zambi, zambi ya aina yoyote. Mimi nakuja kuwatangazia, kimbieni zambi ya aina yoyote. Nyinyi watu mliompokea Yesu, mliomjua huyu Mungu, ni neema kubwa sana. Nyinyi sio kama watu wa mataifa. Mwache mataifa waishi kama dunia inavyotaka waishi. Mwache watu wa mataifa waishi kama ulimwengu unavyotaka kuwapelekesha. Mwache mataifa waishi kama vile mwili unaotaka kuwapelekesha. Lakini nyinyi watu wa Mungu, mujue ya kuwa muliompokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wenu, mujue ya kwamba mili yenu sio hekalu, sio mali yenu. Mili yenu ni mali ya Mungu. Muda wote Bwana anaweza kakuja, muda wote kifo inaweza kakupata. Sasa ujue ukifa wewe mtu wa Mungu, ujue unakufa ni kwa Kristo, lakini ukikufa katika zambi ni kilio sana, hata Mungu afurahie kifo ya mwenye zambi. Njoo maana tena tunakuja siku ya leo kuja kuambia tukimbie zambi. Somo yetu ya leo asubuhi ya leo ni kukimbia zambi yoyote, kuachana na zambi yoyote, kuachana na zambi yote inayoitwa zambi tuache, watu wa Mungu. Yote inayoitwa zambi, yote inayoitwa chukizo mbele ya Mungu tuachane nayo. Yote inayoitwa uovu tuache uovu. Yote inayoitwa machukizo tuyaache. Yote inayomshuhudie Mungu tukimbie. Yote haiko sasa mapenzi ya Yesu tukimbie, tukimbie. Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, anakuja tena anasema itengenezeni njia ya Bwana. Njia ya Bwana utaitengeneza aje? Njia ya Bwana itaitengeneza ni kukimbia tu zambi, kuacha zambi, kukimbia zambi aina yoyote. Ndio sababu Yesu alisema njia hiyo ni nyembamba. Hamkujua maana alisema kwa nini alisema njia hiyo ni nyembamba iendayo uzimani? Kwa kuwa ulimwengu, watu wamefungwa na ulimwengu, watu wamefungwa na tamaa, watu wamefungwa na mambo mengi ya dunia. Yaani watu wanakuwa wazito katika zambi. Zambi inakufanya kuwa mzito, inakufanya kuwa umenenepa, imekufanya kuzidia hata ngamia, inakufanya kuzidia hata Hata ndege, hata nyumba, kabambi ya nyumba. Zambi unajiona uko mwepesi, lakini Mungu anakuona uko mnene sana, umeshanenepa juu ya zambi. Ingawaje mwili wako unaoona mgonde, lakini Mungu kwa zambi zinazokujaa mwilini mwako, zinazokujaa rohoni mwako, ni Mungu anakuona uko mnene wa ajabu. Njoo nakwambia njia hiyo ni nyembamba, watu wanene hatutapita. Watu wanaonenepa na zambi hatupite njia hiyo, hatutauingia, hatuwezi hata kukaribia, hata kuingia katika njia hiyo. Hiyo njia ni watu wenyewe wanaojitesa, wanaokubali kugonda kwa ajili ya huyu Yesu, wanaokubali kuacha yote ya dunia, kutaacha tamaa yoyote ya mwili, tamaa yoyote ya dunia, tamaa yoyote ya mwili, ndugu zangu, ya dunia. Kuwa mwembamba katika Yesu, kuwa mwembamba kwa kumtumaini Yesu, kwa kumkimbia dhambi yoyote, kwa kukimbia ubaya yoyote. Usikae tu wewe, dhambi yote, kila chochote kinachokuja wewe umo. Mtu wa Mungu, hiyo sio maisha, hiyo sio maisha. Ndio Mungu anasema njia hiyo ni nyembamba iendao uzimani. Njia hiyo ni nyembamba, wembamba wake ni hiyo dhambi inayotujaa. Tunajaa maisha ya dhambi, tunaishi maisha ya dhambi. Mimi nakuja tena kuambia, kimbieni dhambi yoyote, kimbieni dhambi ya aina yoyote, watu wa Mungu. Kimbieni dhambi ya aina yoyote, watu wa Mungu. Tukimbie dhambi ya aina yoyote. Wakristu mliompokea Yesu, wa baba mliompokea Yesu, wa mama mliompokea Yesu, vijana mliompokea Yesu, watoto mliompokea Yesu, tukimbie dhambi, tuachane na dhambi, tutafute uzima huu wa milele, tutafute wokovu wa Yesu Kristu, tutafute na sisi siku moja tuimbie, tupite na sisi kwa hiyo njia nyembamba, tuingie katika njia nyembamba, tusiende hiyo njia nyembamba. Zambi zetu, tamaa zetu, jinsi tunaopenda mili na dunia haitaturuhusu tuingie katika njia hiyo, haitatupatia nafasi ya kuikaribia hata hatuitatupatia nafasi ya kufika katika njia hiyo. Tuko wazito, zambi inatufanya wazito, zambi imetufanya tumenenepa, tumeona tumependeza, tumeona tuko sawa, kumbe hatuko sawa. Zambi inatufanya tunanenepa, zambi inatufanya tunakuwa wazito sana. Zambi inaua, zambi inaua watu wa Mungu, zambi inaua, zambi inaua wa baba, zambi inaua baba wenzangu, zambi inaua, zambi inaua wa mama. Tukimbie zambi wa mama, tukimbie zambi aina yote wa mama, zambi inaua wa mama. Vijana, kimbieni zambi vijana, kimbieni zambi vijana. Nyinyi ni jeshi kubwa ya kumtumikia Mungu na mili yenu ni jeshi kubwa vijana. Mili yenu imtukuze Mungu, roho yenu imtukuze Mungu. Mukimbie zambi vijana. Dada, kimbia zambi dada yangu, kimbia zambi, acha maisha ya zambi. Zambi yoyote ile ukimbia dada yangu, na kushauri usiangalie mwili, usiangalie dunia, usiangalie leo unapendeza. Waliopendeza ni walikuwa wengi, sasa hivi hawako tena duniani, hawako duniani. Na wewe hivyo hivyo, na wewe siku itafika utapita. Yani uangalie utapita ukiwa katika hali gani. Siku ile ikikukuta wewe, mauti ikikukuta, ikukute iko katika Bwana, iko katika Yesu, iko katika wokovu, iko katika hali ya kukimbia dhambi, na utaishi milele na Bwana, na utaingia katika njia hiyo. Hiyo njia ni nyembamba, utaingia, utaingia mpendwa mwenzangu, utaingia mtu wa Mungu, utaingia ndugu yangu, ndugu katika Kristo. Ndugu ni yule aliyempokea Yesu. Ndugu sio mataifa, niko naongelea ndugu zangu katika Yesu Kristo. Sisi wote ni wandugu, tusiangalie madhehebu, tusiangalie makanisani, tusiangalie huyu anasali dini gani. Tukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mkombozi wetu, sisi sote ni ndugu, sisi sote ni rafiki, sisi sote baba yetu ni umoja. Hii makanisa madhehebu haitatupeleka fasi, ila yenye itatufanya tuwe wa thamani mbele ya Mungu ni kuacha uovu, kuacha zambi, kukimbia zambi yoyote. Tukimbie zambi, watu wa Mungu, Tukimbie zambi. Na washauri tena watu wa Mungu, sikia hii sauti ya mtu aliye nyikani. Anakuja tena kuwakumbusha, kuwaambia tena watu wa Mungu, tukimbie zambi, tuache zambi, zambi aina yoyote. Zambi inatuua, zambi inatupeleka pabaya, zambi inatusababisha tuwe mbali na Mungu, mbali na zambi inatusababisha tusifikie lengo ya Mungu alitaka tuyafikie hapa duniani. Tukimbie zambi watu wa Mungu. Zambi inaua watu wa Mungu, zambi inaua wa mama, zambi inaua wa baba, zambi inaua vijana, zambi inaua wa dada. Ulimwenguni pote watu waliomkubali Yesu. Ndugu zangu katika Kristu, tukimbie zambi, tukimbie zambi, tuache zambi, tuache zambi yoyote ile, tukimbie. Mili yetu haikuumbwa kwa ajili ya zambi. Mili yetu iliumbwa kwa kumtukuza Mungu. Mili yetu iliumbwa, hii mili ni hekalu la Mungu takatifu tena la kumpendeza. Mili yetu hii nafsi iliumbwa kwa kumtukuza Mungu. Tumtukuze Mungu katika mili yetu. Tusitukuze Mungu katika tusitukuze shetani. Tumtukuze huyu Mungu. Mili yetu imtukuze Mungu. Tukimbie zambi ya aina yoyote. Tukimbie zambi watu wa Mungu. Tukimbie zambi. Mtu wa Mungu, tukimbie zambi. Nakuja kusema tena siku ya leo, tukimbieni zambi, kimbieni zambi watu wa Mungu. Neno letu tutaisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza mstari wake wa 5 9 hadi 13. Njoo neno letu la leo tutakayoilipata. Tukimbie zambi ya aina yoyote. Tusome katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Huyu ni Mtume Petro aliyokuwa ameandikia makanisa yote ulimwenguni nzima na kuwaonya wa ndugu katika Kristo. Ndugu ni yule aliyempokea Yesu. Ndugu ni yule mnayeishi katika neno la Mungu. Ndugu ni yule anayefanya mapenzi ya Mungu. Hatuongelee watu wa dunia, tunaongelea waliompokea Yesu, watu wa makanisani. Tusiongozwe na makanisa, bali tuongozwe na Roho wa Mungu. Kanisa asitupeleke fasi, ama dini asitupeleke fasi. Yenye atakayotupeleka ni wokovu wa Yesu Kristo, kukimbia dhambi ya aina yoyote na ubaya wa aina yoyote. Ndio maana Mtume Petro aliandika hii, aliongea na Wakorinto, mstari wake wa kwanza sura yake ya 5 9 hadi 13, 9 hadi 13, inasema hivi: naliandikia katika waraka wa Mungu, waraka wangu. Hiyo ni mstari wake wa 9. Niliwaandikia katika waraka wangu. Ni Mtume Petro ule anayosema aliandikia katika waraka wake ya kwamba msichangamane kabisa na wazinzi. Unasikia? Yaani uzinzi ni zambi inayotawala dunia, njoo inayokumba dunia. Uzinzi, uzinifu, uasherati. Mtume Petro anasema katika kitabu chake cha Wakorinto wa kwanza tena mstari wake wa 5 9 hadi 13, anasema tusichangamane kabisa na wazinzi. Sisi watu tuliompokea Yesu tusichangamane kabisa. Sisi tusichangamane kabisa na wazinzi. Sisi watu tuliompokea Yesu tukimbie uzinzi, tukimbie uasherati, tusichangamane kabisa, kwa kuwa ni dhambi inayotawala dunia, dhambi inayotawala watu wa Mungu. Shetani amebania watu kwa uzinifu, kwa uzinzi. Tukimbie, tukimbie, tusichangamane kabisa na wazinzi. Yaani ukiona mzinzi mkimbia, we mtu wa Mungu kimbia kabisa. 10 inasema sisemi kabisa wazinzi wa dunia hii, hapana. Unasikia kisa nasema asemi kabisa wazinzi wa dunia hii, wa mataifa. Aongelee kuhusu mataifa, anaongelea wazinifu wako makanisani, wazinifu waliookoka, wazinifu wanaopeleka, wanaoshikamana na mabiblia, wanaosema Bwana ni mwokozi wa maisha yetu, wazinifu wanaokaa kila siku wakiomba, wakifunga, wakifanya kazi ya Mungu, wakimwimbia Mungu, wakimhubiri Mungu, wakitenda, wakikesha, wakifanya mafungo, wakifunga, wakiacha kukula. Sasa anaongelea wale wa Kristo, wale watu wale ndio wanawaambia tukimbie zina, tuachane kabisa na zina. Aongelee watu wa dunia? Hapana. Anasema hapana, aongelee watu wa dunia. Anaongelea watu waliookoka, waliomkubali Yesu. Tukimbie zina, tukimbie zambi. Au sikia anasema mstari wake ule wa 10 tunashuka, ama au mwenye kutamani au Mnyang'anyi au mwenye kuabudu sanamu. Anasema aongelea ya kwamba watu wenye kutamani. Kutamani ni nini? Wenye tamaa. Tamaa za dunia zinawasumbua, tamaa za mwili zinawasumbua, tamaa iko ya aina nyingi. Tamaa, anasema hapana, aongelee watu wa dunia wenye kutamani, ama aongelee watu wa dunia wenye wanyang'anyi. Unajua watu wengi ni wanyang'anyi sasa hivi, wanaishi maisha ya unyang'anyi. Ni watu waliookoka wanamjua Mungu, lakini ni wanyang'anyi. Wananyang'anya waume wa watu, wanawanyang'anya wabibi wa watu, wanaharibu ndoa za watu, wanaharibu watoto wa watu, wanaharibu vijana wa watu, wadada waliokoka wanaenda kuparamia waume wa watu, wakaka waliokoka wanaparamia wake wa watu. Yani inakuwa ni michangano ya michanganyo, michanganyo ya michanganyo. Yani hawaelewe wako wapi. Dunia imeshawafunga na zinaa imeshawafunga, uzinifu umeshawafunga. Paulo anasema kimbia. Mungu anasema kimbia hiyo, kimbia hiyo pepo hiyo, kimbia hiyo pepo. Ama wenye kuabudu sanamu. Sanamu ni nyingi, sio eti kimonima ama kistatium kinashimama pale. Sanamu mengi tunaabudu ni sanamu. Watu wa Mungu, si sana sana wakina mama, tunaabudu sanamu bila kujua. Tukimbie sanamu ya kila aina yote. Tunaabudu masanamu bila kujua. Mtume Petro anatuambia tukimbie, tukimbie. Sio hawa. Ingekuwa hawa ningewaambia. Yani anasema ambia watu wa mataifa, angekuwa wa mataifa ndio anawaambia, angeliwaambia. Anaambia ndugu zake katika Kristu waliompokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wao. Anasema tukimbie hizo zambi, tukimbie kabisa. Ingekuwa hawa ingetulazimu tutoke katika dunia. Anasema ingekuwa hawa ingetulazimu sisi tutoke katika dunia. Lakini anaongelea watu wa duniani. Sisi sio watu wa dunia hii. Tunaishi duniani lakini sisi sio watu wa dunia hii. Dunia hii tunaishi lakini sio watu wa dunia. Hapa tuko safarini muda wote na siku yoyote tutaiacha hii dunia. Sasa tutafute utakatifu, tutafute maisha ya kumpendeza Mungu, tutafute maisha ya kukimbia zambi tu. Zambi njo ikwamo zinaa, ikwamo uzinifu, ikwamo uchawi, ulozi, uongo, uzulumati, ulevi, uchafu yoyote, yani uasherati iko mule mule. Zambi iko mambo mengi sana. Zambi ya maana uteteji, kutukanana, kuona maana unatakia mwingine mabaya. Zambi, tukimbie zambi ya aina yoyote, tuyakimbie zambi, tukimbie zambi. Ukikuwa mtu wa Mungu wa kukimbia zambi, hautamtakia ndugu yako mabaya, hautatamani mke wa ndugu yako, hautatamani mume wa ndugu yako, hautatamani hautapenda hata pepo uzinifu, utaikimbia. Yani utakuwa tu mbali na mambo yote ya kizinifu, ya kipepo. Utakuwa mbali na tamaa ya dunia hii, tamaa ya mwili, utakuwa mbali. Hautakuwa mchawi, hautakuwa mlozi ukikimbia zambi, kwa kuwa uchawi ni zambi, ulozi ni zambi. Watu wa Mungu wanaingia makanisani ni walozi, ni wachawi, ni washerati, ni wazinzi, ni walevi, waongo, watukanaji, wazulumati, wanazulumu watu kila maana, wanaibia watu. Mungu anakataa pepo ya uzulumati. Anasema uzulumati, anaikimbia ni uzulumati, anaikataa uzulumati. Yaani unamdhulumu mtu tu kwa anakuja umfanyizie kitu. Wewe kuliko kumfanyia katika roho wa Mungu, katika njia iliyo sawa, wewe unamdhulumu. Pesa yenye angilipata kupata au mpatie pesa zake. Hiyo ni uzulumati. Mungu anakuambia hauna nafasi kwa Mungu. Ingawaje unahubiri, ingawaje una title kanisani eti wewe ni pastere, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mwimbaji, wewe ni mhudumu kanisani, wewe ni mtu uliokoka, ukiishi katika maisha ya uzulumati, Mungu iko mbali na wewe. Na ile uko nakula ile pesa ni moto uko natia kichwani mwako na familia yako yote nzima, uko naiweka kwenye laana. Laana ile Mungu atawaangamiza wote katika pepo ile uzulumati. Kimbieni uzulumati. Fanzia mtu kula sawasawa na riziki na haki yako. Usitamani mingi tena kuzidia haki yako. Utaona mtu unakuya, mtu anakuya umsaidie umfanyizie kitu fulani, lakini wewe unamdhulumu. Kimbia ile pepo ya uzulumati. Ile pepo ya uzulumati inafunga sana kanisa la Mungu. Watu wa Mungu wanaishi kwenye tamaa ya pesa ilishawasumbua. Uzulumati, wanazulumu watu, wanaibia watu pesa zao. Mungu anasema kimbieni, kimbieni zambi yoyote.
Wazulumati wote hawataona mbingu. Hasira ya Mungu iko juu yao na mkono wa Mungu iko juu yao. Watakufa kifo moya ya ajabu hapa duniani. Pepo ya uzulumati, unaibia mtu, unamdhulumu mtu, mtu anabaki analia kila siku, ile machozi ile iko namfikia Mungu. Hiyo pesa uko nakula hapa duniani, uko najifungia milango ya mbinguni, hautaingia. Uombe, uhubiri, ukeshe, ufunge, uko katika zambi. Mungu haiko na wewe, kwa kuwa wewe ni mzulumati, wewe ni msherati, wewe ni muongo, wewe ni mlozi, wewe ni muuaji, wewe ni mvuta sigara, wewe ni mlevi, wewe ni mzinzi, wewe ni unayetukana watu ovyo, wewe unayekaa kusema watu ovyo. Mungu anasema kimbieni zambi yoyote, kimbieni ile zambi yoyote, kimbia zambi, acheni ile. Mnaishi manyumbani watu waliomokoka, ona mambo mko mnawasha ya kishetani. Hakuna eti siku mtaikala kwenye nyumba yenu mko mnamshukuru Mungu, muwashe maneno ya Mungu, msome neno la Mungu. Kuwasha visiokoka vitu vya kishetani vya kidunia. Utaona uko unaenda kanisani, ukishatoka kanisani tu basi ile Jumapili basi, make siku zingine zote ni upotofu. Make ile saa presence kwa mwele kanisa kama ni dakika 5, kama ni saa 1, saa 2, wanaoomba eti wanaomba Mungu saa 2. Baada ya ile saa 2 maisha yote ni ya dhambi. Mungu anasema kimbieni dhambi, hiyo sio maisha, hiyo sio maisha. Hiyo maisha itawapeleka katika hukumu wa milele. Kimbieni yale maisha ya dhambi. Mungu anakataa yale machafuko yote inayoenea duniani, inaingia makanisani. Mungu anayakataa. Watu wa Mungu tunaingia makanisani sisi kwa sisi hatusemeshane, hatuongeane. Sasa kanisa gani tunamwomba Mungu gani? Mungu shetani. Tukitoka kanisani tabia zetu zote zibaya tunazianza tukiwa pale pale mlango wa kanisani. Mungu anasema tukimbie, tuache hiyo dhambi, tukimbie zinaa, tukimbie. Mstari wa 11 anasema hivi, tusichangamane na mtu aitwaye ndugu. Unasikia, tusichangamane na mtu aitwaye ndugu. Sasa sisi, anasema Mtume Petro anasema sisi watu tunaokoka, huyo ndugu huyo maana ni mtu aliyeokoka. Kama mtu anaingia katika uzinifu, katika uzulumati, katika zinaa, katika uchawi, ulozi, uongo, uuaji, utetezi, kutukanana, ufisaji, sisi watu waliokoka tusichangamane na mtu yule, tujitenge na mtu yule. Ule mtu anakuwa atakuja atatuharibu na sisi, kwa kuwa ile pepo yake ile tukikua tena tukishirikiana naye, hiyo pepo hiyo itakuwa imetuambukia na sisi. Tujitenge na yule mtu, tusichangamane naye. Na ndugu yule, ndugu yule ni nani? Ni ndugu aliyeamini, kama aliyeamini kumpokea Bwana Yesu kuwa mwana na mkombozi wake, anaishi makanisani miaka yote, anafanya kazi ya Mungu, lakini yeye ni mzinifu, yeye iko na tabia hizi. Tusichangamane naye ule, tujitenge na yule mtu. Maandiko yanashuhudia katika kitabu chake cha Wakorinto wa kwanza mstari wa 5, 9, 10 na 13, mstari wake wa 11, sikia anasema pale, tujitenge kabisa na huyo ndugu, na huyo mwamini, tujitenge naye. Anaokoka lakini sio wa kwetu. Alisema anamkubali Yesu, anavala ngozi ya kondoo, mimi ndani ni mbwa mwitu. Tujitenge naye. Yule sio ndugu yetu, sio wa kwetu, tujitenge naye, tujitenge naye. Ikiwa ni mzinifu au ni mwenye kutamani. Unasikia anasema ikiwa yule mtu, ule mtu aliyeokoka, ule anayesema mimi ni wa Kristo, mimi namkubali Yesu, anayeshika Biblia, anayefanya kazi ya Mungu usiku na mchana, anayefunga, anayeomba, lakini ni mzinifu, ni mchawi, ni mlozi. Anasema tujitenge naye. Maandiko yanasema tujitenge naye, tujitenge naye. Ule anayeishi katika maisha ya dhambi tujitenge naye. Mwenye kutamani, anayetamani mke wa watu, mume wa watu, anayetamani tamaa za dunia zinamfunga, tujitenge na yule mtu. Maandiko yanasema tujitenge naye, tumkimbie kabisa, tumjitenge na yule mtu. Au mwenye kuabudu sanamu, watu wa Mungu wanaabudu sanamu bila kujua, tujitenge na wale watu. Anaikala makanisani miaka yote, lakini yeye ni mwabudu sanamu, tujitenge naye, tujitenge na yule mtu. Maandiko yanasema tujitenge. Au anaabudu sanamu, ama yeye anayekuwa ni mtukanaji, ama ni mtukanaji. Watu wengi wanaishi katika maisha ya kutukana watu wengine, kutusi watu wengine. Mungu anasema wale watu wale waliokoka kama wale eti wanajiita wokovu, wale sio watu wa Mungu, wanajifika tu ngozi ya kondoo, me wenyewe ni mbwa mwitu. Tujitenge nao.
Watu ni watu wabaya, tujitenge nao wale watu au walevi. Mtu unaokoka wewe unajiita kuwa Mkristo, unaenda makanisani mabiblia, wewe ni mlevi. Maandiko yanasema tujitenge na wewe. Wewe sio mtu mlevi, tujitenge na wewe. Au mnyang'anyi, wewe unayenyang'anya vitu ya watu. Wewe Mungu anasema hauna nafasi mbinguni. Hauna nafasi. Maandiko yanasema tujitenge na nyinyi. Watu wa Mungu, tokeni katika zambi, acheni zambi zenu. Mtu wa namna hii msimkubali hata kula naye. Anasema tusimkubali hata kula naye, tukimbie kabisa mtu wa namna hiyo. Anaishi katika zambi aina hii, uchafu aina hii, hata kula naye. Maandiko yanasema tusikubali, tusikubali hata kula naye. Ndio maandiko yanasema tuwe na akili watu wa Mungu. Tusijifanye eti watakatifu. Mungu alitupatia akili. Anasema watu kama hawa tujitenge nao, hata kula nao tusikule nao, tujitenge nao kabisa, tujitenge nao. 12 anasema maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje? Yanihusu nini? Anasema sasa inamuhusu nini? Ama inamuhusu Mtume Petro nini? Ama inamuhusu Yesu nini kuhukumu walio nje? Haimuhusu kwa kuwa wale sio watu wake. Yeye anadili na watu waliompokea, waliomkubali Yesu. Ndio tu watu tunaoongelea. Watu wa mataifa watu wahusu. Akiacha dhambi zake na kumkubali Yesu, ule anakuwa tena mwili wetu, anakuwa mwili mmoja, anakuwa ni ndugu. Yaani anaongelea watu waliookoka. Sasa huyu wa mataifa inamhusu nini kumwambia haya yote? Anakwambia wewe uliokoka, wewe ndugu katika Kristo, uliyemkubali Yesu, ujitenge na yale mambo. Na ukiaishi yale mambo, tusishikamane na wewe, tujitenge na wewe, hata kukula na wewe tuachane kukula na wewe, kwa kuwa wewe inakuwa chukizo mbele ya Mungu. Sisi kama watu wa Mungu, unasikia? Sisi kama watu wa Mungu, amwa hukumu hao walio ndani, amwa hukumu wale walio ndani. Sisi kama watu wa Mungu, amwa hukumu wale walio ndani. Anasema sasa hatuwahukumu wale walio ndani. Walio ndani ni nani? Walio ndani wa Bwana. Kwani hatusiwahukumu kwa nini sasa? Kama mtu ni mzinifu tusimhukumu kwa uzinifu wake. Tukimwambia achana uzinifu wake. Oh, uwe na hekima mtu wa Mungu. Hiyo ni hekima ya kishetani. Mtu umuonye mtu kwa makosa yake. Umuonye mtu kwa dhambi zake, kwa nia zake zibaya, kwa tabia yake ni mbaya, kwa mwenendo wake mabaya. Hapo utakuwa umemuokoa yule mtu. Haiko eti utamwombea Mungu hata asikie ile maombi yako. Umuombee na anaendelea kuuzinifu huko, anaendelea kwa mambo yake ya uchafu. Yale hekima ile ni hekima ya kishetani. Muonye, mwambie achana na hii njia yako, hii njia yako itakupeleka kwenye moto. Umuonye, umuonye yule mtu. Umuonye. Onya ule mtu, mwambie akimbie dhambi zake, akimbie. Lakini wale walio nje, Mungu atawahukumu wale walio nje wale. Mungu peke yake atawahukumu, njoo wale wa dunia. Mungu atahukumu, lakini sisi wa makanisani hakuna hukumu kama tukiishi katika Bwana, tukikimbia maisha ya uchafu. Lakini kama uko katika ndani ya watu waliookoka na unaendelea na uchafu, maandiko yanasema tujitenge na tuzidi kukuonya, kukukaripia, kuambia uache uchafu na kukuhukumu katika dhambi zako ili uzitoke, uziache. Lakini hawa mataifa Mungu peke yake atawahukumu. Sisi hatawahukumu mataifa hawa watu wa dunia, hatujali nao, tunajali na watu waliompokea Yesu kuwa Bwana na mkombozi wetu. Watu wa Mungu tuwe makini sana, tukimbie dhambi ya aina yoyote. Tukiukimbia dhambi, na Mungu atatusikia, na Mungu atakuwa pamoja nasi, na Mungu atatutembelea, na Mungu atatuonekania katika maisha yetu na katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Tukiruka katika ule wa Korinto wa 6, tukiruka mstari wake tukianza mstari wake wa kwanza, inasema mtu wa kweli anasema hivi. Tukienda kwa Wakorinto wa 6 wa kwanza mstari wake wa 6 na aya yake ya 3 hadi 1. Tunaruka, tunatoka kwa, tulikuwa kwa Wakorinto wa 5, tunaenda kwa Wakorinto wa 6 mstari wake wa kwanza hadi 3. Inasema mtu wa kwenu akiwa hana dawa juu ya mwenzake atubu tu kushitaki mbele ya wasio haki.
Unanisikia? Anasema ikiwa sisi mtu aliyeokoka yeye anapata na magonjwa ama anapata na chochote kile kibaya kinamtokea, sasa tutaenda kumshtaki kwa watu wa mataifa? Haiwezekani. Dawa ni kwa Mungu. Tunabidi kumuonesha ndugu yangu, dawa ni hii, kukimbia tu zambi, kuacha ubaya, njo dawa yote tu ya kushinda na kushinda katika hii magonjwa inayokupata. Dawa ni kukimbia zambi, dawa ni kuachana na zinaa, kuachana na mambo yanayokusumbua, mambo ya uzinifu, kukimbia. Usiende kumsema kwa watu wa mataifa, hapana. Hiyo Mungu anakataa. Mungu anakataa kabisa kitu kama hiyo. Hiyo ni machafuko kabisa. Hiyo ni machafuko. Mungu usiseme, usiende kwa watu wa mataifa aanze kuanza kutukana ama kuambia mtu ona huyu mtu yuko hivi, huyu anamuokoka. Hapana. Ile tunakuwa tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Tuonyane sisi kwa sisi. Dawa ni sisi kwa sisi, tukionyana, tukikaripiana, tukiongozana katika mambo ya Mungu na katika njia ya Mungu iliyo hai, iliyo sawa ya kumpendeza Mungu. Na Mungu ataendelea kutuonekania na Mungu ataendelea kutujalia. Yaani 18 anasema, amjue ya kwamba watakatifu watahukumu ulimwengu. Unasikia kisi Mungu anasema mjue ya kwamba nyinyi watakatifu mtahukumu ulimwengu. Yaani tuishi maisha ya utakaso, watu wa Mungu, maisha ya kukimbia zambi, maisha ya kuwa mbali na zambi yoyote, kwa kuwa sisi tutahukumu ulimwengu. Na ikiwa ulimwengu utahukumiwa na watakatifu, itahukumiwa na nyinyi, je, amustahili kukata hukumu zilizo ndogo? Maanake kama ulimwengu itahukumiwa na sisi, kama ulimwengu hii, mstari wa 10, mstari wa pili, kama ulimwengu utahukumiwa na sisi waliookoka, sisi watu watakatifu tulioacha zambi zote, tuliojitakasa na damu ya Yesu na kukimbia zambi aina yoyote na ubaya yoyote. Sasa sisi hatujue kama tutaweza tukahukumu, tutaweza tukakata, tutaweza tukahukumu, tukatoa hukumu zilizo ndogo, tutaweza tukahukumu. Mungu anasema sisi tuko watu tuliumbwa na Mungu. Sisi ni watu, sisi ni wa Mungu hapa kamili. Tutaweza tukahukumu. Ndio maandiko na watu wa Mungu wengine wanasema, usihukumu, acha Mungu apete hukumiwa. Yule ni shetani. Tunawaambia mwache zambi, mkimbie zambi. Na maandiko nasema hapa katika kitabu chake cha Wakorinto wa kwanza mstari wa 6 1 3, tukienda kuwaya yake ya 12, anasema hamustahili kukata hukumu zilizo ndogo. Maana tunastahili kukata hukumu zilizo ndogo. Anatupatia ile ruhusa kwa kuwa sisi ni watakatifu. Tukiishi katika maisha ya utakaso, hauwezi kwa hukumu mwenzako na wewe uko mwenye dhambi. Utamhukumu kwanza wewe ukiwa mtakatifu, ukisha ukimbia dhambi wa aina yoyote. Njoo uhukumu sasa wale wasio kubali kuacha dhambi zao. Unawahukumu ndogo, kosa hukumu ndogo ndogo. Lakini kama uko mwenye dhambi, unajua wewe ni mwenye dhambi, unafanya dhambi za kila aina ama dhambi yoyote ile, hauwezi ukahukumu mwenzako mwenye dhambi, kwa kuwa kipofu hawezi kumuongoza kipofu. Wewe kwanza achana na dhambi zako, achana na njia zako ziovu, uishi maisha ya utakaso na watu wa Mungu wakushuhudie kwenye maisha yako pale, na wewe utamhukumu huyu aliyekuwa mtakatifu, huyu anajiita aliyeokoka, asiyeacha dhambi zake utamhukumu. Mstari wake wa tatu anasema amjue ya kuwa mtawahukumu hata malaika. Unaona uwezo tunao watu wa Mungu, hata malaika tutawahukumu tukiishi maisha ya utakatifu. Malaika ni watumishi wetu sisi, ni walinzi wetu, wanatutumikia sisi, tutawahukumu. Amjue ya kwamba mtahukumu hata malaika mkiishi katika maisha ya utakaso, maisha ya kukimbia dhambi, ya kuachana na dhambi. Neno la Mungu linasema malaika tutawahukumu. Ndugu yangu, kimbia tu dhambi baba, kimbia dhambi mama yangu, kimbia dhambi dada yangu, kimbia dhambi kijana, popote ulipo ulimwenguni nzima, kimbia maisha ya dhambi. Mungu ametupatia nafasi kubwa, ametupatia nafasi kubwa. Sisi tutahukumu hata wa malaika, sisi tutahukumu hata wa malaika, tutawahukumu. Mungu ametupatia zamana ile, lakini tutahukumu tukiishi katika maisha ya utakaso, maisha ya kumpendeza Mungu katika roho na kweli, katika mwili na katika roho. Hapo tutafanya mapenzi ya Mungu na malaika tutawahukumu, tutawahukumu. Mstari wake wa tunaruka kwa mstari wake wa 8. Mstari wake wa 8. Bali kinyume cha hayo nyinyi wenyewe mwazulumu watu na kuwanyang'anya mali zao. Maana na kinyume ya ile tunazulumu watu. Tunazulumu watu.
Tuliruka hapa kwa mstari wake wa 8, tunadhulumu watu. Maana sisi ni wazulumati. Njoo nishawaambia wazulumati. Wewe unayofanya kazi yoyote ile ya kusaidia watu kuhusu mambo ya pesa, mambo fulani ya manyumba, mapesa, popote pale, msaada wowote unaosaidia wanadamu. Ukifanya kwa kudhulumu, kwa kupata mapato mengi, kumkulia pesa zake, wewe ni mzulumati. Mungu atakuhukumu. Na unaishi katika uchafu na unaishi katika maisha ya uchukizo mbele ya Mungu. Ingawaje wewe ni mchungaji, wewe ni mhudumu kanisani, unafanya kazi ya Mungu, unahubiri neno la Mungu, unaimba, unaomba, unafanya makazi yote ya Mungu, lakini wewe ni mzulumati. Juu ya kwamba wewe unaibia watu, unaibia watu, na hukumu ya Mungu iko juu yako. Hukumu ya Mungu iko juu yako. Anasema tukimbie uchafu wote, watu wa Mungu, tamaa zote, tamaa zote, mtu wa Mungu. Anasema amjui ya kuwa wazulumati hawataurithi ufalme wa mbinguni. Sikia, anasema wenyewe hawataurithi wazulumati. Ukizulumu mtu wote hautaurithi ufalme wa mbinguni, ikiwemo washerati hawataurithi ufalme wa mbinguni, waabuduo sanamu hawataurithi ufalme wa mbinguni, wazinzi hawataurithi ufalme wa mbinguni, wawiti hawataurithi ufalme wa mbinguni, wezi hawaurithi ufalme wa mbinguni, watamanayo, watu wanaokuwa na tamaa hawataurithi. Wote ukiwa na tamaa ya aina yoyote hautaurithi ufalme wa mbinguni. Wewe unaanza tamani mke wa watu, utamani mume wa watu. Wewe mume uko na mke, unatamani tena mke wa watu, unatamani tena kwenda nje kufanya zinaa yako. Unaanza kutembea sasa ovyo na kutembea kumwili wako na kuwa ucontrol tena, unaanza kutumikisha katika uzinifu. Pale Mungu atakuhukumu. Wewe mama uliokoka, uko naye mume, uko tena anatoka nje kwenda kufanya uzinifu, Mungu anasema hautaurithi ufalme wa mbinguni. Hautaurithi. Kijana, wewe uko kijana au yaoa, wewe ni unaishi katika maisha ya uzinifu, mbingu hautaingia ingawaje unamuimbia Mungu, unamtumikia Mungu, unamuomba Mungu, hautaingia mbinguni. Mbingu hautaingia na uzinifu wako. Wewe dada haujaolewa, popote ulipo ulimwenguni nzima, unaishi katika maisha ya usherati na unajua unaokoka, eti unaimbia Mungu, unamtumikia Mungu na uzinifu na uchafu yule, hautaurithi. Na tamaa ile yako ya mwili na kusumbua, na tamaa ya dunia na kusumbua, mbingu hautaingia. Hautaurithi ufalme wa mbinguni. Hautaurithi, hautaurithi, hamutaurithi. Ama walevi hamutaurithi. Wewe unaenda kanisani na pombe hauachi, mbingu hautaingia. Wewe mlevi hautaingia mbinguni. Hakuna mbingu ya walevi, hakuna mbingu ya waongo, hakuna mbingu ya wazinzi, hakuna mbingu ya walozi, ya wachawi, hakuna mbingu ya waabuduo sanamu, hakuna mbingu ya watu wanaenda kwenye Freemason wanatafuta mamaji wanaoabudu miungu mingine. Hakuna mbingu yao. Mbingu ni kwa watu walioacha vyote na kumfuata Yesu na kutembea sasa na mapenzi ya Yesu. Watukanaji wote unaoishi maisha kutukana wengine, hakuna mbingu kwako. Uende kanisani usiende, uimbie Mungu usimwimbie, utumike kazi ya Mungu usitumike, hakuna mbingu kwako wewe mtukanaji. Mungu anasema hakuna mbingu, hautaurithi ufalme wa mbinguni. Wanyang'anyi wote unaonyang'anya chochote cha mtu yoyote ile, kikiwa cha aina yoyote unaonyang'anya, mbingu hakuna kwako. Basi watu wa Mungu, watu wa Mungu, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani. Alikuja tena kuambia, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni njia ya Bwana, maana Bwana yu karibu kuja. Na Mungu awabariki na abariki neno lake, na nguvu ya Mungu, uweza wa Mungu watawale, mupate kuacha njia zenu ziofu, mupate kukimbia zinaa, mupate kukimbia tamaa za mwili, tamaa ya dunia muyakimbie. Naomba Roho Mtakatifu awaongoze, nguvu ya Mungu iwatawale, uwepo wa Mungu uwatawale popote mulipo. Mulipo kwa makanisani, munaishi katika uzinifu, katika maisha haya ya uchafu, Mungu awatembelee, Mungu awaonekanie popote mulipo. Wamama wa nyumbani, Mungu awatembelee, wa baba manyumbani, watoto, vijana, Mungu awatembelee. Ombi langu, naomba Mungu awatembelee, nguvu ya Mungu iwatawale, nguvu ya Mungu iwaoneshe ya kwamba haya sio sawa. Roho Mtakatifu mwenyewe awaongoze, awaambie tokeni, kimbieni njia zenu, acheni njia zenu ziovu, kimbia dhambi yoyote, zinaa yoyote, tamaa yoyote ya dunia, kimbia, na Mungu atakuwa pamoja nasi. Acha tuombe katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni, nakushukuru kwa neno lako la uzima Baba, uliyenipa, uliotia kinywani mwangu, na watu wako Baba watakaoisikia. Mungu nakushukuru kwa wote watakaoisikia Baba. Mungu, neno hii ipate kuwafungua, ipate kuwaweka huru, wakimbie zinaa, wakimbie dhambi ya aina yoyote, tamaa yoyote ya dunia, tamaa ya mwili. Baba, wafanye mapenzi yako na waishi mapenzi yako, waishike neno lako.
Na amri zako Baba Mungu, wakijirudia Baba, wakiacha tamaa zao na kukimbia dhambi aina yoyote Baba, najua utawarudia na utawasamehe na utawaandika tena upya katika kitabu chako cha uzima. Yale mateso yote walikuwa wameyapata Baba, yale mapigo vyote walikuwa wamepigwa na shetani, kwa jina la Yesu hazitakuwa na uwezo na mamlaka tena kwenye maisha yao Baba. Wataishi maisha ya haki, maisha ya furaha, ya amani. Walikuwa wamekosa usingizi, watapata usingizi. Walikuwa wamelota ndoto chafu za uzinifu, za kukimbizwa, za kukabwa na wachawi, walozi, kupitisha mahali pabaya. Mungu, hawataona tena ndoto zile zibaya katika jina la Yesu. Waliokuwa wamefungwa na shetani, shetani ataenda kuachia nguvu hii Baba, itawale watu wako, iingie watu wako Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliokuwa wagonjwa Mungu wapokee uponyaji katika jina la Yesu, popote ulimwenguni nzima Baba, popote atakayesikia neno hili Mungu, neno ipate kumubadilisha, ipate kumuokoa na ipate kumurudisha tena kwako Baba, akimbie zambi, aishi maisha ya utakaso ya kukimbia zambi ya aina yoyote na uchafu wa aina yoyote, na apate kudumu katika neno lako la kweli. Asante Mungu wa mbinguni, maana watu ni wako Baba na neno ni lako Jehova Baba. Neno hili watu wako Mungu, Roho wako Mtakatifu aiende kuwatafsiria watu wangu, atafsiria watu wako Mungu, iwaingie katika roho yao na mwili wao wote Jehova, warudi tena, wajirudie tena Baba, kama Paulo alikuwa ameua, lakini Baba ulipokutana naye Jehova ukamubadili akakuwa anaanza kuenda kuokoa watu. Jehova, naombea watu wako Baba Mungu, usiwahesabu makosa yao, maana wengi wanafanya kutokujua, lakini Jehova, neno hili watakaolisikia iwabadilishe Baba, iwapate kuwatoa kabisa katika tamaa zao zote za dunia na za mwili Baba, na watembee sasa na mapenzi yako, waishi katika maisha ya kukimbia dhambi, na Mungu utawatembelea na amani itakuwa katika nyumbani kwao, itakuwa popote walipo. Magonjwa walikuwa wameumwa watapona, watoto wao wataendelea salama, wataota ndoto nzuri, wataishi kwa furaha. Ile mawazo ya mabaya ilikuwa inawatokea hawataishi tena Baba. Mateso ya kila aina itawakimbia. Ni kwa uwezo wa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti naomba nikiamini, amena.